Nishati kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya pamoja na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, lakini pia pamoja na ubalozi wa Ireland, tumeandaa mkutano wa kikanda wa matumizi bora ya nishati ambao utafanyika Arusha. Mkutano huu unatokana na utekelezaji wa program ambayo programu inatekelezwa kwa pamoja, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Nishati, lakini inafadhiliwa na Umoja wa Ulaya European Union, na inatekelezwa na shirika la maendeleo. Hii programu inahusika na matumizi bora ya nishati. Programu hii ni ya miaka 3 ambayo imeanza kutekelezwa mwaka 2022 na mpaka sasa hivi tuko katika utekelezaji. Ina malengo 7 katika ya utekelezaji wa programu hii. Kwa hiyo mkutano huu wa kikanda unatokana na utekelezaji wa hii programu ambayo programu hii ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania kwa sababu inahusika na matumizi bora ya nishati, ambapo malengo makubwa ya mkutano huu ambao unaenda kufanyika Arusha, ambao pia utawakutanisha wadau wa nishati takribani 400 wa nafasi mbalimbali kuanzia mawaziri, wataalamu, viongozi wa serikali, sekta binafsi na wengineo. Utahusisha majadiliano katika kubadilishana uzoefu wa matumizi bora ya nishati, lakini pia fursa zilizopo katika matumizi bora ya nishati, changamoto zilizopo zitajadiliwa, lakini pia mkutano huu utaenda kubadilishana uzoefu kwa sababu utahusisha nchi mbalimbali, nchi za Afrika Mashariki, lakini pia na nchi zilizo kusini mwa Afrika kupitia Jumuiya ya Maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC. Kwa hiyo wataalamu hao pamoja na viongozi mbalimbali kwa nafasi mbalimbali watakutana kwa ajili ya kujadili namna bora ya utekelezaji wa matumizi bora ya nishati. Mkutano huu kama nilivyosema utafanyika Arusha na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na pia Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko ambaye ndo atakuwa mgeni rasmi kwa ajili ya ufunguzi wa mkutano huu. Lengo kubwa kama nilivyosema la mkutano huu kubadilishana uzoefu, uelewa katika masuala ya matumizi bora ya nishati, changamoto zilizopo, fursa zilizopo, lakini na uwekezaji. Na niseme tu kwamba matumizi, nini maana ya matumizi bora ya nishati? Kwa Kiingereza tunasema energy efficiency. Wataalamu watazungumza zaidi, lakini kwa kifupi kabisa matumizi bora ya nishati ni namna ambavyo tukichukulia mfano wa umeme unavyoweza kutumia nishati ya umeme kwa ufanisi na kwa ubora ili kupunguza upotevu, lakini pia kupunguza gharama, lakini na kulinda mazingira. Hilo ndo matumizi bora ya nishati. Na hili tumeanza kulichukua na huu mradi tunawashukuru sana wafadhili wa huu mradi European Union, lakini pia na wanaosimamia uendelezaji wa hii programu UNDP na pia ubalozi wa Irish. Hiki kitu ni muhimu sana kwa Tanzania kwa sababu kama tunavyofahamu katika matumizi ya umeme tunapaswa kupunguza upotevu wa umeme, lakini pia kuwa na matumizi mazuri. Mfano wake unapotumia balbu 10 za wati 100 unaweza katika masaa 6 ukiwasha kwa siku 100, kwa siku 30 kwa mwezi mmoja unaweza ukatumia takribani shilingi 64,000. Lakini unapotumia hizo hizo balbu 10 lakini zenye matumizi bora ya nishati ambapo tunaita energy saver ambazo zinakuwa na wati 11 kwa masaa 6 kwa siku 30 unaweza ukatumia 7,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona mmoja anatumia 64,000 lakini mmoja anatumia 7,000 kwa matumizi yale yale. Manake hapa matumizi bora ya nishati manake unatumia kiwango kidogo cha umeme kufanya kazi ambayo ingefanywa na kiwango kikubwa cha umeme. Ndio maana ya matumizi bora ya nishati. Kwa hiyo kwetu sisi kama Watanzania hii program ni muhimu sana, huu mradi ambapo na tayari tumeshaanza kuona faida yake, na katika kipindi hiki katika utekelezaji wa hii program kupitia serikali tayari tumeshaandaa mkakati wa matumizi bora ya nishati tunaita National Energy Efficiency Strategy, ambapo huu ni wa miaka 10 kuanzia 2024 mpaka 2034. Huu mkakati tayari umeandaliwa, lakini pia pamoja na mkakati huo tunaenda kuandaa pia mpango kazi wake kwa ajili ya kutekeleza huo mkakati ambao tunaita National Energy Efficiency Action Plan kwa miaka hiyo hiyo. Lakini pamoja na hiyo mikakati na mpango kazi, Tayari kupitia hii program, serikali ya Tanzania kupitia hii program tunafadhili wanafunzi wa kike katika vyuo vyetu vya Dar es Salaam vya ufundi, lakini pia kupitia mpango taasisi mbalimbali zinasaidiwa. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho hiki pia Watanzania wanapaswa kukielewa katika kupunguza matumizi, katika matumizi bora ya nishati, tayari sasa shirika letu la viwango National Bureau of Standard NBS wameshaanza kwa TBS Tanzania Bureau of Standard wameshaanza kuandaa viwango vya matumizi bora ya nishati. Mkiangalia kwenye mafriji mtakuta kitu kimeandikwa energy efficiency na wanaweka pale alama mbalimbali. Vile ni viwango fanisi kwa ajili ya matumizi bora ya nishati. Kwa hiyo kupitia programu hii tayari kazi mbalimbali zimeanza kufanyika, lakini sasa kupitia kongamano hili ambalo nichukue nafasi hii ni waombe wenzetu wanahabari, lakini pia Watanzania wote, wanahabari mtusaidie kulitangaza, lakini Watanzania mjitahidi kujitokeza kwenye kongamano hili. Tutapata fursa ya kuelewa nini maana ya matumizi bora ya nishati, tutapata fursa ya kuona mipango mbalimbali iliyopo iliyowekwa na taifa letu kwa ajili ya kuhamia huko, lakini pia tutapata nafasi ya kuona fursa zilizopo katika kutekeleza, kwa sababu katika mpango pia Umoja wa Ulaya kupitia UNDP imefanya ufadhili kwa takribani vijana 152 ambao ni wabunifu katika masuala ya matumizi bora ya nishati. Imefanya ufadhili huo. Kwa hiyo kuna fursa katika utekelezaji wa hii program.
Jina langu ni Max Pedretti, nafanya kazi kwa Umoja wa Ulaya, ni program manager wa nishati, miradi mingi ya nishati. Tunasaidia sasa serikali ya Tanzania, Wizara ya Nishati pamoja na UNDP pamoja na Embassy of Ireland kwa hii mradi ya nishati bora. Commissioner Luoga amesema kila kitu, nimesikia amesema kila kitu. Kwa kuongeza sasa kidogo, nataka kusema tunafurahi sana na hii mradi inaendelea vizuri, inatoa results. Tunafurahi, tuko very satisfied. Na kwa ajili ya kufurahi, tunataka sasa tunakubali na UNDP ku extend it. Kwa hiyo ile mradi sasa ilikuwa kwa kuishi mwaka huu mwishoni, itaishi mwaka kesho mwishoni wa mwezi wa 11. Kwa hiyo bado tunayo kama miezi 11 zaidi, na tunatumaini tunafanya zaidi sasa juu. Kwa mfano kwa standards tulifanya kazi sana standards, kama vile alisema commissioner. Kwa mfano kwa balbu tunayo sasa standards na maps, minimum energy performance standards. Tutakuwa na labels kwa refrigerators, kwa air condition, kwa fan. Tunataka kuongeza sasa clean cooking equipment.
Mimi naitwa Mags Gaynor, ni naibu balozi katika ubalozi wa Ireland hapa Dar es Salaam. Siongei Kiswahili nzuri kama rafiki yangu. Nitaongea Kiingereza. So just to say we're very excited by this conference and all the work that Tanzania has done for two reasons. In our experience in Ireland, we have made a lot of progress on energy efficiency by learning from other countries. It's an area of a lot of innovation and change. And this conference, bringing leaders and technical people together, it will really be fantastic for that change. But also in Ireland, a lot of work that we have done to reform and on energy efficiency came from EU standards and EU penalties and fines that really pushed reform in Ireland.